Wabongo ni watu wa ajabu sana, yaani wamejawa na viroho fulani hivi vya uchokozi. Ukinyamaza wanasema, ukiongea wanasema, na hapo hapo ukinyamaza lazima tu atakutafuta kwa vitu vidogo vidogo, atakuchokoza limradi tu useme basi na wao wapate la kusema. Jamani, Wema Sepetu amekuwa akinyamaza muda mrefu sana. Natumai kuna interview fulani hivi hapo umeshaisikiliza. Wema Sepetu alisema nowadays umri wake ama years, miaka aliyokuwa nayo sasa hivi wala haimsukumi kuendeleza drama ama kufanya vitu ambavyo havina mbele wala nyuma, na ndio maana tumemuona wala hahusishwi kwenye madrama na kiki za mara kwa mara. Amekuwa na maisha fulani hivi ya ukimya, amekuwa na maisha fulani hivi ya usiri, hata kama tukitaji kumjua boyfriend wake hatumjui. Yani tumekuwa zamani ukitaka kumtafuta Wema unajua unamtafuta unampata, lakini sasa hivi ukimtafuta huwezi ukampata, hata yuko busy, wala hajaachia nafasi ya mtu kumdisi ama kumfahamu vizuri kama kipindi kile. Alisema kabisa ni mtu ambaye ana focus kwenye kazi na mambo ya msingi, na ndicho tunachokiona sasa. Watu wanakuwa kama hawafurahishwi hivi kumuona Wema Sepetu amekuwa mpole, wanatamani kuona yani bana kiki kiki drama achangamshe watu huko kama hivi, wakimchokoza ajibu nini. Zamani Wema Sepetu alikuwa anatia huruma sana. Ukimzungumzia kuhusiana na swala lake la kukosa mtoto, ukimtusi kuhusiana na mwili wake, ni lazima akujibu aseme jamani, kwani mimi nilipenda kuwa hivi? Unajua alikuwa analalamika, lakini sasa hivi ni kama amekuwa Concord hivi, sio kwamba haumii, lakini haachili space ya kujibu ama yes, ya kuongelea iko kitu ama kuendelea kuongelea, I mean, kuendelea kuongelea iko kitu, kwa sababu anajua kabisa nitawapa upenyo wa watu kuendelea kunizungumzia. Kwa amekuwa akinyamaza. Guess what? Kuna watu wameanza tena kumchokoza Wema Sepetu mara tu baada ya mwanadada huyu kuwa kimya kweli kweli kwa muda mrefu. Na sio kwamba kimya mambo yake hayaendi, hapana. Tungepata hiyo taarifa kwamba Wema jamani haonekani huko mtandaoni, lakini yupo. Na ukijaribu kufuatilia kwenye Instagram page yake, yeye anadili tu na Cookie with Wema Sepetu, anadili tu na hiyo blog, I mean application yake, anadili na kazi zake tu, especially katika season hii hapa amechangamka kweli kweli, haiwezi kapita wiki bila kuwa na mgeni humu ndani na kuchangamka. Kwa hiyo wapo ambao wanafuatilia kazi zake, lakini wapo ambao wamekuwa wakiendelea tena kumchokoza. Kama kuna hii posti fulani hivi ambayo Wema Sepetu aliweza kuishare siku za hivi karibuni, alikuwa akiimba wimbo fulani hivi. Yes, na katika harakati za kujirekodi akiimba hivyo, watu wakaja hapa, kama wengi sana walicomment, lakini ni kama watu wawili hivi ndo wakaanza kumchokoza kuhusiana na mwili wake, lakini pia kuhusiana na tatizo lake la kukosa mtoto, kwamba hiko anachokifanya yeye wanakiona kama hakina maana, kujisnap ama kujirekodi kwake anakiona hakina maana, badala yake eti aende akatafute mimba. Jamani, kwani mimba zinatafutwa? Yaani kwamba nikienda sehemu hivi mimi naenda tu nachukua mimba naipachika. Kwa hiyo anaona kama Wema Sepetu hatakiwi kabisa kupata muda wa kujiburudisha yeye mwenyewe nafsi yake, hatakiwi kucheza, hatakiwi kufurahi. Kila muda tu kwa kuwa wao ndo kama wakwe sijui, kwa kuwa wao ndo mashangazi sijui mawifi, kwamba wanachokihitaji ni mtoto tu, sio kuona kitu kingine kile cha Wema Sepetu. Ni sawa tatizo lake limekuwa la muda mrefu, lakini maskini Wema Sepetu ameliweka hadharani kabisa ili kila mmoja ajue kwamba yeye ana shida hiyo. Lakini kitendo cha yeye kuexpose ndio imewatengenezea watu ama kuwa ni kama fimbo ya kumchapia. Katika posti yoyote ile hauwezi ukakutana na wawili watatu ambao wanamchokoza. Unajua mtu unajua ana kidonda, alafu unaenda na kukitunisha kile kidonda. Yaani tuseme unategemea kitu gani hapo kama sio ugomvi? Unafahamu? Kwa ndo kitu ambacho anaendelea kukifanya. Sasa Wema Sepetu aliweza tu kushare hiyo video yake kutoka Snapchat yake kule, anaimba mwenyewe, amejirekodi nini. Huyu hapa huyu akaja akacomment akamwambia Wema Sepetu, mbona bado utafute mimba upate mtoto unaanza kujiself, yani wewe. Na anamwambia hivyo mwenzake, anamwambia baada utafute mimba upate mtoto unaanza kujiself. Ina maana kweli kama ingekuwa hivyo, mtu ukiwa unatafuta mimba ndo haruhusiwi kufanya vitu vingine, tungekuwa wapi sasa hivi? Kwa hiyo yeye utafikiri ni mkwe hivi ama ni mtu fulani special kwenye familia, afu azifu Wema Sepetu ameolewa alafu ndo anakumbwa na hilo shida.
Unajua mimi sioni ajabu kwa sababu Wema Sepetu bado hajaingia kwenye ndoa, unaelewa eh? Japokuwa sawa kuna watu ambao watataka kuingia kwenye ndoa ila wakikumbuka tatizo la Wema hawezi kuingia, lakini no one knows, yani huwezi kujua kwamba endapo tu Wema Sepetu akiingia kwenye ndoa basi tumbo lake ndipo litafunguka. Pengine Mwenyezi Mungu anazuia hivyo kwa sababu si vizuri kuzaa kabla ya ndoa. Ni vyema ukaolewa alafu ndo ukazaa ukiwa ndani ya ndoa. Hata mtoto anakuwa anapata baraka kwa maana kwamba wazazi wanakuwa kwenye ndoa na mimi ni mtoto wa ndoani. Sasa ni kitu ambacho watu wengi sana wanamdisi bila kujua watu vitu ambavyo vitatokea mbeleni ni vitu gani. Sasa wewe akamwambia baada utafute mimba upate mtoto unaanza kujiselfie. Hey, jamani, watu wengi sana wakamsema sana kupitia kwenye replies, kuna replies 10. Watu wakamwambia wewe naye vipi? Kama una kitu cha kucomment basi ungeenda huko kuliko kuanza kuchafua hali ya hewa hapa. Mkimwona amenyamaza mnaanza kumwambia mwambia, mnaanza kumdisi mambo yenu. Sasa mtu aende wapi sasa, akaitafutie wapi kwa mfano yani? Aende wapi? Na maana aache kufanya mambo mengine, unamwambia eti aende akatafute mimba. Kwamba mimba zipo tu sehemu ukienda unachukua unaipachika kama ni vipi. Okay, ikiachana na hilo la mimba, kuna wengine ambao wameendelea kumdisi kuhusiana na mwili wake Wema Sepetu. Unajua alivyobadilika hivyo, kuna wengi sana walijitokeza wakawa wanasema umependeza nini, wapo ambao walimponda sawa, lakini sasa huyu hapa akaja tena kuendelea kumponda, namwambia kwamba Wema Sepetu unazidi kuisha, mwisho wa mifupa itachomoka mwilini. Yani alivyomuona hivyo anamwambia kwamba eti anazidi kuisha Wema Sepetu, mwisho wa mifupa itachomoka mwilini. Jamani, hivi mtu ukiisha mifupa nayo inachomoka, inachomokaje? Japokuwa ni kweli mwili wa Wema Sepetu ukijaribu kuangalia hapa kwenye shingo hapa kuna mifupa imejitokeza tokeza nini, lakini ndio mwili ambao yeye mwenyewe ameupenda na bila shaka amependeza, kwa sababu sasa hivi kila nguo ambayo anaivaa Wema Sepetu inamkaa vizuri sana na mwenyewe unatamani kuendelea kumtazama, unaona eh? Lakini huyu anamwambia kwamba eti anazidi kuisha Wema Sepetu. Kuna wengine wanamuita kuku kishingo, yani mambo kadha wa kadha, ili mradi tu Wema Sepetu apate kuongea. Ndio maana Zari huwa anatusemaga sana, yaani anatusema na kutuita majina ya ajabu kwa sababu ya vitu kama hivi. Sema Wema Sepetu kwa kweli amekuwa, na ndio maana amekuwa hajibu. Awali hapo tayari angeshashusha mistari, angejitiisha huruma nini, lakini sasa hivi anafanya mambo yake, na hata tuseme nini bado hatutoweza kumfikia Wema Sepetu. Yes, hatutoweza kumfikia Wema Sepetu. Jina lake linazidi kupepea, lakini pia namba za followers wake zinazidi kuongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda, unafahamu. Kwa ni mtu ambaye yani kabisa ana maendeleo na kupitia kazi zake zote tunazomuona. Sasa kwa habari ya mtoto nini, sijui mwili mtoto, unapozungumzia mtoto yoyote ni majaliwa. Na pengine hata wewe ambaye unamdisi mke wako bana, ama pengine wewe mwenyewe hauna huo uwezo hata wa kupata mtoto. Sema tu ndo hivyo sasa, kwa kuwa ni Wema Sepetu. Yes, chochote kile unachojisikia kucomment basi una comment bila kujua kwamba mwenzako anaumia. Wema Sepetu kweli ameamua kukaa kimya sasa hivi, kwa sababu nilitegemea hata kuhusiana na hiki kitu ambacho kimemkuta rafiki yake kipenzi Lulu Diva, pengine angemposti na kumwambia pole ama angemtia moyo, lakini amekuwa kimya kweli kweli, na sio kwamba haposti vitu vyake, anaendelea tu kufanya kazi zake, lakini watu wamekuwa wakijitokeza na kumchokoza. Mwingine amemuita kuku kishingo. Unafahamu kuku kishingo jinsi alivyo eh? Yes, yani kwamba kuku kishingo ni kuku fulani hivi ambaye huku juu huku, yani kuanzia hapa shingoni sijui yuko juu yukoje, hana hata manyoya, ni mwembamba mwembamba hivi. Kwa ndo amemfananisha hivi, kwa ukamfananisha binadamu na kuku kishingo. Lakini ndo hivyo sasa, ndo mastaa wetu lazima tu usemwe. Yes, na sio mastaa tu, bali hata maisha ya kawaida tunaishi huko mtaani kusemwa kupo tu. Lakini sasa usimchokoze mwenzio akiwa amenyamaza, alafu usimchokoze kwa kitu ambacho unajua kabisa sio kwamba kiko ndani ya uwezo wake, ni majaliwa. Anyway, hebu drop comment yako hapo katika ile unafikiri mashabiki wanafanya vizuri kuendelea kumsema Wema Sepetu ama watulie tu? Lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.